Mtu anaishi maisha ya mateso kwa sababu kuna watu ambao walishaua. Si kama kuna mtu anaelewa eh? Yaani mtu anaishi lakini wenzako walishakula na 40. Wenzako walishaamua matanga siku nyingi. Unaishi tu maisha ambayo hakuna kinachoendelea. Kumbe wenzako kwenye ulimwengu wa roho walishakula na matanga, walishaamua na matanga siku nyingi. Hiyo tarehe ya mauti mfe nyie. Ufe wewe uliyepanga mauti juu ya mwanamama huyu kwa jina la Yesu.
Jamani, nipe kona ukoo wake.
Ufe wewe, weke mkono.
Atakufa mpaka babake mzazi.
Eh?
Ndio.
Unasemaje?
Atakufa mpaka babake mzazi. Yeah!
We nani? We nani?
Mimi naitwa,
We nani? Utasema leo. We nani? We nani? Kwa jina la Yesu. Na kuapisha useme, lazima nakuua. Na kuagiza useme. We nani?
nimetumwa na Donasiani Asenga.
Ngoja kwanza, mume wake yuko wapi?
Dona sasa nani? Babake mdogo. Ni babake mdogo.
Babake mdogo. Angalia kiti kisivunjike. Hata kufa. Unaona vita ya ndugu. Yaani ni mtu amemweka mwenzake kwenye gereza la kifo. Yeye anataka kuua wote mpaka na babake. Yaani wote walishakuua. Wanasubiria tu tarehe ya kifo. Hebu sema gereza la kifo.
Ana kakake na anatakiwa kufa, kakake ni mmoja tu.
Eh? Unasemaje wewe?
Kaka ni mmoja tu na anatakiwa kufa.
Hata kufa. Angalia kiti vizuri. Angalia kiti. Wewe Donasiani, kuanzia leo kwa jina la Yesu, na uganga wako na uchawi wako na wale wote uliofanya nao agano, wale wote uliofanya nao agano, wale wote uliofanya nao agano la kuiua familia hii, la kumuua baba yake na kaka yake na yeye mwenyewe.